Niaje wasee, kuna venye niko hapa hivi na the most famous OG, respect the OGs hapa.
Yeah, respect the OGs.
Anaitwa DJ Shiti,
DJ Shiti aka Carolite Jones.
Caroline Jones.
Yeah. Sweetheart, ni mbili kwa nyumba ya black na ya blue. Unataka gani?
Sivangi kamisi.
Unavaanga shit.
Sweetheart, twende kwa nyumba, achana na huyu.
Hautashiba, huwezi tosheleza roho zako mbili.
Kwani kuna roho mbili?
No, tuange tuko. Unaweza kuwa na roho moja.
Tafadhali, si tuondoke tu hapa.
Eh.
Mshahara huu watchman unaweza maliza na siku ngapi? Siku moja. Huwezi kufuatanisha ugali matumbo hata siku mbili. Hata ugali omena huwezi kufuatanishia siku mbili. Come to me. I got the voice, the balls, the cash and the looks. He got the gate.
Na Shiti mazee. Mazee ndio mimi nimesikia story yako, nilikuwa na ukiongea na Jalas na Jeff mazee mkibonga.
Na Jeff Koinange.
Na hiyo siku niliwatch hiyo clip nikasema, wow, huyu msee mazee lazima nibonge naye. Na over time tumekuwa mabeste.
Yeah.
Lakini story yako mimi naijua, lakini ningetaka uambie tu wasee story yako mazee. Tunajua story yako ni deep sana. Na nataka tu itoke kwa words zako, kwa mdomo yako.
Story yangu ni deep sana. Na huwa sijawahi sahau, huwa naitumia kama njia moja ya ku motivate.
Positivity.
Positivity, that is. Positivity. So mi nikimeet na mtu yoyote ako na ile shida nilikuwa nayo, huwa najaribu kwa njia moja ama nyingine nione nimemsave. Kusave si lazima pesa, either hata na maneno na kumtia motisha. Time yenye hauna kitu, Papa Jeff, hakuna mtu anaweza kutoka. Ni wewe tu mwenyewe ndio unaweza jikubali. So isiwahi fika point ukufe moyo na wewe mwenyewe. Hata watu wakikukataa huko nje, watu wakikutenga, we jiamini tu wewe mwenyewe. Like me, nilikuwa nimejiamini. Sina pa kulala, sina kitu ya kukula, sina chochote. Lakini nilikuwa najipiga moyo, najiambia hapana, usijali. Siku moja utakuwa na ufunguo. One day utakuwa na keys ufungue nyumba yako. Hata kama ni ya mabati, hata kama ni ya matope.
Uliamini kwa heart ita happen.
Niliamini kwa heart siku.
Na venye vitu zilikuwa hard, ulikuwa unaamini aje?
So kitu ambayo iko, kitu usiende na mind ambao watu wako nayo. Usiende na ile mind watu wako nayo kukuhusu. Usijali na vile watu wana kuchukua. Jali na vile Mungu anakuchukua. Kumbuka Mungu hajawahi kukudharau. Sasa hauna reason ya that's the only person hawezi kukudharau. So watu wanaweza kudharau, watu wanaweza kutenga huko nje, lakini Mungu, kumbuka tu kitu moja. In other words, kitu najaribu kumaanisha ni dharau za watu zisifanye wewe pia ujidharau.
Wow.
Yeah.
No.
Jipige kifua.
Shiti sasa, wasi walikuruka mabeste wako man.
Mabeshte, family, nikabaki alone manzee pale tao.
Ukabaki alone. Sikia ulikuwa unalala mtaani man.
Sasa manzee nilikuwa na dozi tao bana. Na wale mademu wetu wa street pale ndo walikuwa wananisave bana.
Acha man.
Manzee ndo walikuwa wananiokolea. Sasa sina pa kuenda, sina, sijui mtu. So
Na bado ulikuwa una believe utatoboa Shiti.
nilikuwa na believe.
Hata ukilala na mademu unawaambia bado mimi nitakuwa ule msee.
Nilikuwa na believe ndatoboa kwa sababu kama nilitoka Nakuru nika travel nikakuja Nairobi. Sijui kama unaiona hiyo.
Naiona bro.
Nika travel nikakuja Nairobi. So nilikuwa nasema kuna reason nilipanda basi nikakuja Nairobi. Otherwise ningebaki
Ubaki pale. Bigger picture uliangalia.
pale.
Lakini swali ni hiyo venye ulipanda hiyo basi, ulikuwa unajiambia nini? Ulikuwa unajiambia unaenda wapi? Unaenda kufanya?
Nilikuwa sijui mahali naenda. Okay, wacha tuseme nilikuwa sijui mahali naenda. Nilikuwa na kwa hii life take risk. Nilikuwa tu natoka kwa ile comfort zone yangu. Unajua kuna siku moja, kuna hadithi moja inasema chura alikaa kwa stagnant water. Tunahitaji kwa Kiswahili maji ya mvua ile stagnant water.
Stagnant. Ni Kiswahili ngumu bana.
Chura alikaa kwa stagnant water mpaka stagnant water ikaanza kufanya nini? Kukauka. Chura akaingiwa na wasiwasi akisema, nitaenda wapi? Nitaenda wapi? Na imagine Siku moja chura akaamua, akaanza kuruka. Chura akakutana na ziwa.
Kwa hiyo kuruka tu.
Kwa hiyo kuruka tu, chura akakutana na ziwa. Alitake risk, akatoka kwa hii maji ambayo imeanza kunuka, imeanza kukua kidogo, akakutana na ziwa ambayo haiishi.
Wow. Wow, shit.
Mimi nikiwa pale Nakuru tulikaa na kulikuwa kuna kitu inaitwa Repacted Acting Group. Ilikuwa Repacted NGO. Alafu funds zikaanza kukatika. Sisi tulikuwa tuna act pale. Funds kukatika, nikasema tutafanyaje? Kwa sababu tumebaki na nini mmoja. Before iishe, huu mmoja atoke, nikatoka nikaanza kuja Nairobi. Nairobi ndio kama hiyo lake ambayo haifanyi nini?
Hainuki na haikauki.
Haikauki. Nikafika Nairobi.
Mabeste wako sasa unawacall wana
Sijua zile namba zilipotea. Zile namba zilipotea, zile namba za kwanza. Sasa saizi labda Facebook pale na walini block, binadamu wako hivyo.
hey.
Lakini mimi niliwasamea. Ukitaka kusonga mbele lazima usamehe ndio usonge. So popote mlipo niliwasamea. Sina issue na nyinyi.
Ah, shit. Alafu swali lingine sasa ni sasa ukapata hiyo chance ya kutokea Churchill.
Sikupata hivyo chance ya kutoka Churchill virahisi. First nilienda kipindi inaitwa Crazy Comedy. Ilikuwa KTN. Pale KICC. Sasa ile ilikuwa nika perform. Hiyo pesa nilipata, nikarudi tena Nakuru. Churchill Show.
Umekuja kwa ziwa bro.
Churchill Show ilikuwa ijaanza.
Kile umekaa kwa ziwa tena unarudi nacho.
Na street imenichosha.
Oh. So ulipata do ukarudi mtaani.
Nikarudi mtaani because he who surrenders will live to fight.
Buda maquotes, manze maquotes buda.
So nilisurrender hii vita mawimbi, nikarudi.
He who surrenders lives to fight.
We live to fight. Lakini mwenye kujipiga kifua anakufa, na muoga kwa muoga kuna shangilio. Sasa nilirudi, alafu nikakuja tena mara ya pili sasa Churchill Show.
Tena hiyo ukajaribu tu bahati. Si ati una mbinu, una mtu.
Nikajaribu bahati, nikajaribu bahati, kujaribu bahati hiyo siku perform. Siku perform.
Umetoka Nax umefika hapa na uperform.
Kwanza siku perform. Kwa sababu nilikuja late. Siku unajua nilikuwa naenda nakuja rehearsal, ile pesa nilipata. Nakuja rehearsal, narudi Nakuru for 3 days. So pesa ilikuwa after 2 days pesa imeisha. Kuja 300 kurudi 300. Hiyo ni ngapi?
So sita pale pale. Lazima uishi kiasi.
The next day kuja 300 kurudi 300. Na kuja
Back and forth.
one. So nikakuja rehearsal, watu washa rehearse.
Kaambia umechelewa.
Bana, ngoja tu. Kuna kijana wetu mmoja pale anaitwa Alan Weku.
Alarm.
Kijana mzuri sana. Ameweka discipline mbele. Sasa hiyo ni discipline ya kazi, siwezi mlaumu. Hiyo ni discipline ya kazi. Akaniambia umechelewa. Nimetoka Nakuru manze sijui. Umechelewa.
Umechelewa.
Hiyo ni rules ziko. So elections zilikuwa zinafanywa, ikabidi nimeenda Mombasa. Sikutaka kurudi Nakuru kwa sababu watu wanakuona kwa TV lakini hauna.
Kitu.
Umeapia kwa TV mara mbili tatu kwa Crazy Comedy lakini hauna kitu. So nikaenda Mombasa, nikakaa. After elections za 2013 nikarudi kupambana tena. Nikaingia Nairobi mwendo wa saa 10 usiku kama nimetoka Mombasa. Kurudi kwa kupambana na maisha tu vile vile. Papa Jafo.
Ah, shit.
Hatari.
Sa breakthrough ilikam wapi, Shiti? After hii hustle yote. Na ulikuwa unalia ama ulikuwa mstrong unajifanya mwanaume hapa venye hakuna kitu inakutisha?
Kitu ilikuwa inanishikilia ni maombi. Mi ni mwombezi sana. Mkristo ambao ameokoka na ni mwombezi sana. Mi ni prayer warrior. Sasa imani yangu ya Kikristo ndio ilikuwa imenishikilia.
Na bado ulikuwa unajua utapenya.
Nilikuwa najua nitapenya kwa sababu nilikuwa najua nani, nilikuwa najua na serve nani. I knew who I'm serving. So if you know who you are serving, hautawahi kuwa na worry. Ukisoma maandiko utapata watu wengi walipitia majaribu kama hizo, lakini baadaye ilikula. So nilikuwa najua. So in anything you do, be positive and usiwahi lose nini inaitwaje,
Belief.
self belief and self, there is another one, determination.
Determination.
Exactly, that's the word. I see what you did there. Self, usiwahi lose self determination, usiwahi. And anything that cannot be seen here cannot be done by hands. Japheth ndio ukuwe mkurugenzi ama marketing director hapa, uliiona kwanza,
Uliamini.
uliiona, ulikuwa unaiona kwa mind, unaiona first.
Uliamini.
So kama huwezi ona kitu hapa, jua huwezi ifanya, lazima uione hapa kwanza. Nikuchekeshe, unajua kabla sija perform Churchill Show nilikuwa naiona,
Unajiona kwa hiyo stage?
nilikuwa naiona, najiona. Unajua kabla sijaenda kwa kipindi cha The Real Househelps of Kawangware nilikuwa najiona.
Hapo ndani ya show.
After nimeenda Churchill Show nili create a character ingine mpya
So ukaacha kwa Steve Magazeti.
nika hiyo ya create ya Kiluya whereby jokes alafu namalizia na Mluya. So wakati nilianza kufanyia Kiluya nikaanza kujiona somewhere. Sometimes nilikuwa najiona Papa Shirandula, sometimes najiona inaitwaje kwa vipindi kadhaa, lakini sana sana kwa House Help nilikuwa najiona. Ndio maana unaambiwa awazalo mjinga ndilo mtendekea. Ukiwaza kitu itakufanyikia. Kabla sijakuwa brand ambassador wa Star Times, nilikuwa najiona pale Nyayo kwa billboard.
Kwa billboard uliniambia story.
Si nilikwambia story?
Uliniambia story.
So lazima anything unajaribu kufanya na hauioni hapa, heri uachane nayo ama ujaribu create space ya kuvisualize that thing in your mind. Because ukijiona, watu wengi walijiona kidesign fulani huwa wana end up hivyo. That's unasikia nilijua tu sitaweza.
Ah.
Yeah. So
Mimi ndio pia mimi nilikuona.
uliniambia hiyo.
Nilikuona. Hiyo nilikuona, nikajua huyu msee nataka kuwork naye.
Sasa umeniamini.
Kweli.
Lazima uione first hapa.
Wow.
Na the best, the good thing ama the most important thing kwa maisha ambayo tunaishi ni kuziba masikio. Usiwahi kubali sauti mbaya mbaya ziingie kwa
Negativity.
negativity, siwahi ingia. Hata mtu akikuja kukwambia Japheth, kuna story nilikuwa nasikia nani akisema na mimi ni rafiki yako, mwambie usiniambie, kwa sababu itakuharibia mood.
Nisijue.
Usijue, itakuharibia mood.
Mtu ameniharibia jina, bro.
Usijue. Jua, ambiwa zile za nilisikia unafanya kazi nzuri.
Hizo naonaga unakuwa ukichangamka ukisikia hizo, eh?
Nilisikia unafanya kazi nzuri. Nilisikia hivi na hivi na hivi. Hizo zinajenga kabisa. Kwa sababu kitu mbaya Watu wanadanganyana ati wajua adui zako, usiwajue, kwa sababu kila mtu ni adui yako. Mtu mzuri ni Mungu tu.
Hey, kali hiyo.
So usijue, usiwajue, ati achana nao.
Niachane nao.
Sema inafaa ujue ndio ujue nani. Usimjue huyo mtu ambao hutaki. Usimjue, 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 haikusaidii.
Ah, shit. Hiyo ni deep, bro.
Kitu ambayo inakusaidia ni wale watu ambao wanataka mazuri kukuhusu, hata kama wanajifanya.
Sasa Shiti unaenda wapi? Wewe ukiangalia, venye unasema unafaa kuona. Wewe Shiti unaona ukienda wapi? Unaona unaenda wapi? Saizi umeona nini?
Saizi naona nikipeleka hii brand to another level, naona pakichimbika vibaya sana. Naona nikiitoa country wide nipeleke nje, huko ndio tunaenda. Hakuna story cha kuisha, brother, hakuna mambo ya kuisha.
Shiti ni brand kubwa sasa.
Sasa ni kwenda, wacha tuende Afrika mzima sasa, ama regional.
Sasa ni kuenda na kwenda. Itakuwa. Itakuwa. Umeiona, umeona Shiti yako all over Africa.
Nigeria pale Abuja Street,
Ushajiona hapo? Kibillboard kyako kimesimama hivi.
Awada Land, Port Harcourt,
Port Harcourt. Huko ushaenda.
South pale niko pale.
Unaongea tu pidgin English.
I know this one.
DJ Shiti.
Libya pale, Libya pale tuko pale kwa street za Libya tumejaza kabisa.
Libya umefika?
Nyumbani pale Bongo,
Bongo najua utafika.
Bongo pale tumejaza ma billboard pembeni, wakina Mpoki na Joti pia wako pale. Kakangu Kingwendu pia yuko pale, tuko wengi yani pale.
Umeshafika. Kisha utoke Afrika uende wapi sasa?
Yani ni kwenda tu,
Au usimami?
hakuna kusimama.
Shiti big brand.
Diego nani, David Beckham si unamjua?
Namjua de.
Mbona hakuendorse kwao tu? Mbona unamjua mpaka hapa Kenya?
Akaenda Amerika, akaenda wapi?
Akaenda Amerika, akaenda wapi? Akaenda China.
Huyo ni wewe sasa.
Ndo mimi huyo sasa.
But Shiti, mazee, energy yako ni bamba. Tangu nikumeet yani wewe ni msee, hata wewe ni encourage.
Kweli.
Nataka ku encourage wasee, waambie kitu. Platform ni yako mzee, waambie kitu.
Kama Shiti hakukuwa na pakulala, pakukaa, na leo hii yuko kwa billboards Kenya nzima, wewe je? So kitu mimi naweza kuencourage ni jione.